Ni katika shule ya msingi Mazoezi Buhemba imetembelewa na mbunge viti maalum mkoa wa Mara, Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko. Shule hiyo yenye kuchukua na wanafunzi wenye mahitaji maalum ikiwemo wenye uziwi na mtindio wa ubongo, inayokabiliwa na changamoto kimiundombinu mbalimbali ikiwemo upungufu wa walimu toshelezi kwa watoto wenye mahitaji maalum. Akipokelewa na viongozi na walimu wa shule hiyo walioambatana na mwenyekiti wa mtaa wa Buhemba Binyanoko Bonifasi, afisa elimu kata ya Bomani Bitabita Kesowani, pamoja na mwenyekiti wa kamati ya shule ambaye pia ni katibu wa CCM kata ya Bomani Bwana Lazaro Mjule. Shule hiyo ina wanafunzi 1614 ikiwa na uhitaji wa madarasa 27, yaliyopo ni 14, yaliyosimama ujenzi manne, ikiwa mawili yaliyoanzishwa kwa fedha serikali kuu na mawili kwa nguvu ya wazazi ambao jitihada zao zilikomea kwa levo ya msingi, jambo linalopelekea shule hiyo kuwa na upungufu wa madarasa takribani 10. Mwalimu mkuu ndugu Kodini Kivuyo ameeleza hali ya miundombinu ilivyo shuleni hapo. Hakuna madarasa yenye miundombinu kwa watoto wenye mahitaji maalumu, jambo lililopelekea kugawa darasa moja kwa kutenganisha makundi mawili, wenye ulemavu wa kusikia na wenye ulemavu wa mtindio wa ubongo, pamoja na upungufu wa walimu ikiwemo viti vya kukalia ofisini na wanapokuwa darasani.
Esther Matiko, mbunge wa viti maalum, amefika hapa shuleni kwetu, ametuletea ahadi aliyotuachia mwaka uliopita, lakini pia anahitaji kuongea na sisi.
Habari za saizi, poleni na kazi na hongereni kwa kazi. Kama ambavyo mwalimu mkuu ameeleza, nipo katika ziara ya kikazi ya mkoa wa Mara. Nilikuwa manispaa ya Musoma tarehe 28, lakini pia nilikuwa halmashauri ya wilaya vijijini tarehe 30 I think, lakini pia niko katika halmashauri ya mji wa Tarime. Kwa leo nimefika katika shule ya msingi Buhemba Mazoezi. Mwalimu mkuu ameshanieleza kwa kina pamoja na kamati ya ujenzi ya shule, lakini tulikuwa na mwenyekiti pia wa mtaa wetu wa Buhemba hapa, mama yetu pale na wajumbe. Tumeelezana kwa kina pamoja na afisa elimu kata Madam Tabita. Sasa nikaona ni vyema pamoja kwamba ameshachukua changamoto za shule kutoka kwa mkuu na kwa baadhi ambao tulikuwa nao ndani, nikaona ni vyema pia niwasalimie, lakini pia kama kuna lolote lile ambalo unahisi pia unaweza ukalisema nikalichukua pia niweze kukupa fursa uweze kulisema.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buhemba Binyanokwe Bonifasi hakusita kuwasilisha changamoto inayomkabili kwa mbunge huyo. Kwa msisitizo na unyenyekevu ulioambatana na masikitiko, amesema ofisi anayoitumia amepanga na kila mwezi analipa kodi kwa pesa yake ya mfukoni kiasi cha shilingi 20,000 na kuna wakati pesa hiyo inakosekana kabisa. Mwenyekiti huyo amemchukua mbunge na kumpeleka eneo ambalo lilitengwa kwa ajili ya kujenga ofisi ya serikali ya mtaa na ujenzi kukomea kwenye levo ya msingi. Amemwomba Mheshimiwa Esther Matiko aweze kumnyanyulia chumba kimoja ili aweze kujistiri na adha anayoipata.
Kila mtu anadai kwamba alishachangia msingi. Kwa hiyo unashindwa kufanya. Naitisha mkutano, tulazima tuchangie matofali matatu matatu kila kaya, lakini bado yako pale pale, anadai kwamba alishachangia msingi. Sasa tumekwama, huwa tukichafuka na ufanyie usafi, tunauacha jinsi ulivyo. Mchanga ndio tunao hapo, kokoto hizi hapo.
Hii ni eneo la mtaa au ni eneo la mtu binafsi?
Hii amna, hii ni eneo la mtaa.
Kuna serikali, kuna kipindi tulijengaga sehemu afu kwa ya mtu binafsi.
Hapana, hii ni ya mtaa kabisa.
Hii ni ya mtaa, serikali ishapiga serikali.
Nitoka hapa mpaka pale vile kuna eneo pale kwenye ile mbaazi pale, hiyo ni eneo la mtaa.
Yaani kinachosubiriwa
Ila baada ya kuona unajua, baada ya kuona limechakaa vichaka vinakuwa vikubwa, ndipo nilimpa mama mmoja mke wa askari anaishi humo, analima anafanya nini na usafi.
Ah. Au analimalima. Sawa.
Ila kwenye msingi natoa fedha yangu mwenyewe naifanyia usafi. Kwa hiyo naomba mheshimiwa msaada wako. Ninunue hata chumba kimoja tu nipate ofisi kujikizi matumizi make, sina mshahara, sina chochote kile, na kodi ya nyumba inadai nyumbani kwangu, ofisi nadai, kwa hiyo nakosa pa kushika.
Sawa.
Ndio nilikuwa naomba msaada wako mheshimiwa.
Kwa hata huwezi kuinua kachumba sasa uko unaongeza nguvu kidogo kidogo.
Hata kachumba tu kamoja sukumie sana.
Kwa hili ndio eneo ambalo linatarajiwa kuwa ofisi ya serikali ya mtaa
Ndio ili
Serikali ya mtaa Buhemba.
ya Buhemba.
ya mtaa Buhemba ndio msingi huo.
Sawa. Sawa.
Basi sawa, pita. Si una namba za mwenyekiti?
Hapana, sina, ndio tupeane sasa.
Peane afu aje aone.
Hiyo communication.
Sawa.
Gharama gani tutakuboost.
Sawa. Asante sana. Namba yangu ni
Walau hata ukianza hivyo kidogo afu baadaye tutaambizana tumalize kote.
tena mheshimiwa. Namba yangu.
Mheshimiwa mbunge viti maalum Esther Matiko amepokea changamoto hizo na kuahidi kuzitekeleza mapema iwezekanavyo pamoja na kutoa idadi ya viti 30 shuleni hapo. Nikiripoti kutokea wilayani Tarime mkoani Mara, Fredrizo Samson Kisiri, News Update.